Yahweh, Hosanna. Yahweh, Hosanna. Yahweh, Hosanna. Hallelujah. Hey! Yahweh, Yahweh, Hosanna. Yahweh, Hosanna. Yahweh, Hosanna. Niwe Yahweh, Yahweh, Hosanna. Hosanna, Hosanna. Hosanna, Hosanna. Hallelujah. Hey! Yahweh, Yahweh, Hosanna. Hosanna, Hosanna. Hosanna, Hosanna. Hallelujah. Hey! Oh, Yahweh, Yahweh. Hosanna. Hosanna. Oh, oh, Hosanna. Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Matumaini yangu ni kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na title isemayo roho ya umaskini ni nini, ama ina maana gani inapozungumzwa kwa habari ya roho ya umaskini, roho ya kukataliwa, roho ya mauti. Naomba unisikilize vizuri sana, maana moja kati ya lugha ambazo wanatumia leo watumishi ama waganga wa kienyeji wanasema kuna roho ya umaskini nyuma yako, lakini nataka nikwambie Biblia hii imetuamuru nini na nini tusichofanya na ni nini kitakachotokea. Mimi nataka nikwambie hakuna cha roho hapo. Hicho unachoenda kuombewa kwamba uombewe roho ya umaskini, hakuna roho. Umekosa kufuata utaratibu na sheria ambayo Mungu aliagiza. Kwa hiyo unakwenda kuombewa roho ya umaskini, uache kuwa maskini ili uwe tajiri. Jiulize, baada ya wewe kuombewa, nini kinatakiwa kifuate ama nini kinachotokea? Biblia inasema ni nani aliyetangulia kunipa mpaka nimlipe? Mungu achezeshi kamari kwamba umtolee hiki ili akupe kile. Sadaka tunatoa ni shukrani kwa Mungu kwa kuona jinsi alivyotutendea, jinsi alivyotuponya. E Mungu, kupitia mhubiri huyu ninakushukuru kwa hiki. Hatutoi sadaka kama ongo kwa Mungu kwamba tunamuonga Mungu hiki ili atufanyie kile. Maana Daudi anasema mimi ni nani na watu hawa ni nani mpaka tukutolee kwa moyo kwa namna hii. Nilitaka nitoe hiki chanzo kwa sababu huko kwa mitume na manabii mnadanganywa kusema kwamba utoe hiki ili Mungu akuondolee roho ya umaskini, utoe hiki ili Mungu akuondolee roho ya magonjwa. Mimi nataka nikwambie chochote unachoita roho leo ni kwa sababu umekosa kufuata kanuni. Idha ulikoseaga kanuni yakakukuta ya kukukuta. Wote tulikosea kanuni, wote tuliwahi kukosea kanuni, yaliyotukuta mengi yakatustua. Tuligundua kwamba haikuwa roho, bali yalikuwa ni maisha tuliyoamua kuyaishi ndiyo yaliyotufanya tupitie tunayoyapitia. Kikosi kazi tunajiita ni mbwa walio na mafunzo, ni kero kwa wahalifu. Sisi ni mbwa tulio na mafunzo, aliwahi sema baba yetu, lakini tunajua ni kero kwa wahalifu. Kwa mbwa aliyofundishwa awezi akaona mwizi anaiba anakimbia akose kumfuata. Sasa sisi najua tutakuwepo kero sana.
Kwa mitume na manabii, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli na kilichoandikwa kwenye Biblia kitabaki kuwa ukweli. Sasa nianze hapa kwenye Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 33 na mstari wake wa 11. Nasoma Kumbukumbu la Sheria ama la Torati 33:11. Anasema, Ee Bwana, ubariki mali zake, utabariki kazi ya mikono yake, uwapige viuno vyao waondokao juu yake, na wenye kuchukia wasiinuke tena, na wenye kumchukia wasiinuke tena. Biblia inasema, Ee Bwana, zibariki kazi za mikono yake. Angalia kile anachofanya ni nini. Unajua, tunaposema roho ya umaskini ni hicho kinachokwambia usifanye kazi. Hiyo ndio roho ya umaskini. Roho ya umaskini ni hiyo roho inayokuambia usifanye kazi, kwa sababu ukija kuangalia wengi tulio maskini ni kwa sababu hatupendi kazi, wala sio kwa sababu tumelogwa mzimu wa bibi wa babu. Ni kwa sababu hatupendi kazi, na hata kama tukipata kazi hatuna na nidhamu katika matumizi ya pesa. Hiyo ndio roho ya umaskini tulionayo. Sasa leo anakutokea tu nabii anakwambia, wewe nimekuona unasumbuliwa na roho ya umaskini, unasumbuliwa na roho ya mauti. Roho ya mauti ni dhambi unazozifanya. Umeshaambiwa mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo roho ya mauti ulionayo ni hiyo dhambi unayoifanya. Ukitaka kuiskipu mauti, ukitaka kukimbia mauti ya mapema, acha dhambi unayoifanya hiyo. Mtu ana zinizini ovyo, eti roho ya umaskini eti roho ya kufa inamfuata roho ya mauti. Si ni ukimwi huo unaofuata, atakufa kesho. Sasa ili nimelisoma tu juu juu, sasa nisome andiko ambalo kwa ajili ya hilo nilikusudia sana kulisoma, kitabu cha Methali 19 mstari wa 15. Anasema nini? 19:15 na kuendelea. Uvivu umtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa. Yeye aifanyaye amri atahifadhi nafsi yake. Ngoja niishie tu hapo. Uvivu umtia mtu usingizi, na yeye afanyaye uvivu ataona njaa. Yeye afanyaye nafsi yake kuwa mvivu ataona njaa, atakuwa maskini kwa tafsiri nyingine. Ndugu, umaskini sio roho. Tumeangukia umaskini na mpaka sasa bado tutaendelea kupambana na kulipalipa madeni, ni kwa sababu tulifanya uzembe wa kutekeleza tunayoagizwa kila leo. Kwa mujibu wa Biblia, mwanadamu haukumbiwa kwa sababu uombe. Nikuvuruge kidogo. Mungu alipomuumba mwanadamu mara ya kwanza hakumwambia nenda ukafanye mifungo, alimwambia fanya kazi, ilime shamba na kuitunza. Tunaomba kwa sababu tulipoteza ambacho Mungu alituagiza mwanzoni. Ndio maana tunaomba kusubutu kupata hiyo atmosphere. Ndio maana hata baada ya kuomba tunalazimika twende sasa tufanye kazi. Mungu anabariki kazi ya mikono. Mungu abariki maombi. Sijui Mungu abariki maombi ya kinywa chako. Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Unafanya nini? Ulikuwa na nia gani? Methali 22:13 anasema, Methali 22 na 13 anasema ya kwamba apendaye, nasema Methali ngapi? 13 anasema, mtu mvivu husema simba yuko nje, nitauawa katika njia kuu. Sikia za mtu mvivu, yeye ana masababu tu, hey, ninaumwa, hey, nimepata hivi, hey, nimefanya hivi. Wewe jua tu kwamba Tatizo sio umaskini, tatizo ni uliagizwa kufanya nini na unafanya nini. Kwa sababu hata kama ukiombewa roho ya umaskini, hata nabii aitoe roho ya umaskini, bado utafanya kazi. Mimi nakwambia kikubwa tu ni ufanye kazi, ujipangilie katika matumizi. Hapo utakuwa umeondoa roho ya umaskini wewe mwenyewe. Roho ya umaskini sio hiyo mnaokwenda kuliwa pesa kwa unabii. Yaani sasa kwa lugha fupi, anayekuingizia roho ya umaskini ni nabii, kwa sababu nabii anakwenda tena na kukamua pesa kuiondoa nani roho ya umaskini, wakati Mungu mwenyewe ameshaagiza mlipewa bure, toeni bure. Ndugu, ndio maana unakuja kuangalia wote wa kwenye Biblia walifanya kazi, mpaka Yesu alifanya kazi ya ufundi seremala, mpaka kina Paulo walishona hema, wakasema tulikula cha nani? Mikono yetu ilifanya kazi kwa ajili ya mahitaji yetu na ya watu ambao walisimama. Akasema tena kwamba asiyefanya kazi na asile. Fanya kazi, roho ya umaskini itakimbia. Wewe fanya tu kazi, fanya kazi, roho ya umaskini itakimbia. Nimalize kwa kusoma Methali 6:6 hadi 11. Methali 6:6-11. Anasema, e mvivu mwende chungu, zitafakari njia zake, upate hekima. Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. E mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Sikiliza haya maandiko haya. Haya maandiko manabii hawawasomei kwa sababu wanajua wakiwasomea haya wanawafungua macho. Anasema, ewe mvivu mwendee chungu. Chungu anajiwekea akiba kana kwamba hana msimamizi. Anasema tena, lala usingizi, lakini jua umaskini wako utakuja. Umaskini mwingi unakuja kutokana na usingizi mwingi tunaolala, kwa sababu unapolala usingizi hakuna unachozalisha. Ama unapostarehe na mke wako, unastarehe na mke wako nyewe ni weekend tu huku mnakwenda huku mnafanya hicho mnachoita starehe ya ndoa, lakini wewe jua tu kinachotengeneza roho ya umaskini ni hiyo starehe unayoita starehe. Dunia inahitaji wapambanaji. Hata mnaoita Freemason hazitoki tu hivi, na wenyewe wanapambana. Wengi mnaoita Freemason, lakini wana namna fulani za kusubutu kupambana. Wewe pambana. Mungu anabariki kazi ya mikono ya mwanadamu. Acha kudanganywa na roho ya sijui ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa ni kwa sababu ya tabia chafu ulionayo. Ishi vizuri na watu, jibu watu vizuri, ongea na watu vizuri, utapendwa na watu. Watu watatamani wakusikilize. Haleluya. Mimi ni mmoja wa mtu ambaye sikuwa napenda kusikilizwa. Siku hizi nakuwa nafanya nikikutana na watu baadhi, ukiri wao unakuwa ninakuelewa mtumishi, ninakusikiliza, Mungu aendelee kukubariki, nimeanza kuelewa huduma yako. Ni kwa sababu nilinyenyekea. Walipopanda ulimwengu hauna hekima, nikashuka nikaonyesha Mungu ni huyu. Nataka nikwambie, roho ya kukataliwa, roho ya umaskini, roho sijui ya mauti, ni umekosa kuishi kwenye utaratibu wa Mungu. Mungu akusaidie ili uweze kuishi sawa sawa na kusudi lake. Ila naomba ujue roho ya umaskini ni nini. Roho ya umaskini ni hivyo unavyokataa kutumika kazi. Hiyo ndio roho ya umaskini. Roho ya umaskini sio hiyo unayokwenda kuombewa kwa nabii. Roho ya umaskini kabisa ni hicho kitendo cha wewe kupenda sana kustarehe, wewe kupenda sana vitu ambavyo vinakupea raha ya mwili, starehe za mwili. Hiyo ndio roho ya umaskini. Ukikataa hizo njia hizo, wewe jua vinakuja mbele, vinakuja tu hivyo, vinakuja. Nakutakia neema nyingi ya Kristo nawe. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.